We have paid our debts and now progressing. So mine is just to tell the president we are so grateful. Again, it is in this same budget that we will take care of even the elders in the village. They will all be receiving the 3,000. It might sound small, but for me, it makes a lot of difference. So for me, I just want to say thank you to our president. This is progressive, and I'm sure by the time we get to next year around this time, Kenya will have stabilized, because economically we have stabilized. Again, we are able to progress in a positive way. Thank you.
Mheshimiwa, we are also talking about the cost of living, Mheshimiwa. Bajeti hili limeweza kuangazia swala la gharama ya maisha, imeweza kuitatua?
Mimi naweza nikasema bajeti hii imeweza kuangalia swala hili kwa sababu ukiangalia katika mambo ya kilimo ndio sehemu sana ambayo tutaweza kuweka usalama wa chakula, na tunaona ya kwamba wameweka kama zile mambo ya fertilizer imeweza kushukishwa chini. Tukiangalia mambo ya wakulima imeboreshwa sana katika sekta zote za ukulima. Ukiangalia ukulima wa kahawa, ukulima wa chakula cha kawaida, ukiangalia hata mambo ya ukulima wa sukari, yote imeweza kuboreshwa. Alafu pia tukiangalia, kama mimi natoka kule sehemu za pwani, tunaangalia ile tunaita blue economy. Tunasema blue economy ni pahali ambapo kulikuwa hakujaangaziwa sana, lakini kuna rasilimali nyingi sana. Hivi sasa kumewekwa pesa nyingi ambazo zitasaidia wale wavuvi wetu na wale kina mama ambao wanafanya biashara za samaki. Hivyo basi wataweza kufanya maisha yao na kuweza kupata kitega uchumi katika njia zile. Vile vile ukiangalia kuna ile tunaita special economic zone. Hizi ndo zitajenga ajira kwa vijana wetu wengi sana ambao wako mitaani wanazurura, hawana kazi ya kufanya. Kwa hivyo jambo hili litaweza kuboresha uchumi wetu na kuweza kuleta kazi nyingi sana kwa vijana wetu. Vile vile mimi natoka Likoni constituency na kumekuwa na shida sana mambo ya feri, lakini tumeona ino bajeti imeweka pesa ya kumaliza ile ramp ya kuweza kuregesha kivuko cha Likoni kile cha Mtongwe kuweza kusaidia watu pale. Na tukiangalia pia mambo ya afya, wameangalia sana afya ile tunaita primary care ambayo imewekewa pesa nyingi sana, na wameangalia pia afya ya mazazi, kina mama, ya kwamba wataweza kuzaa bila kulipishwa kitu chochote. Wameangalia pia afya ya watoto, pia wameenda pia kuangalia mambo ya kulinda watoto. Tunaona watoto wetu wengi sasa hivi kuna child trafficking inafanyika, watoto wanakuwa missing, kuna wale vulnerable children, watoto ambao ni mayatima, na tumeona wameweza kuweka pesa. La mwisho nitazungumzia zile pesa za wazee. Wazee wamefanya kazi miaka mingi sana, wazee wa mtaa, bila kupatiwa hata tokeni, lakini sasa hivi watajivunia kwa sababu wataweza kupatiwa tokeni. Na wale pia CHVs ambao wamekuwa wakivolunteer katika mambo ya afya haswa hususwa na walikuwa hawalipwi, lakini sasa pia bajeti ino imeweza kuwazingatia. Kwa hivyo mimi niweze kusema bajeti ino imezingatia. Watu walikuwa wanazungumza propaganda, oh, mambo ya mitumba watakuwa sijui wanalipa mataksi makubwa, lakini naona waziri amefafanua vizuri sana jambo hili la taxation katika mambo ya mitumba, ambapo itakuwa hakuna, ni pale katika point peke yake, na unapofikisha mzigo ule hakuna kitu ambacho utatoa. Kwa hivyo mimi nataka niseme bajeti ino imefikiria elimu, tuangalie elimu kwa sababu tuna mfumo mpya wa CBC na mfumo huu unataka mambo mengi sana. Tunataka miundo msingi, tuweze kupata madarasa, tuweze kupata walimu wa kutosha, tuweze kupata vifaa katika mashule yetu, na tumeona pesa imewekwa nyingi, hata mambo ya capitation pia imeongezwa ili tuweze kuona watoto wetu hawataweza kufukuzwa shule na wataweza kuaccess kama mujibu ya katiba inavyosema ya kwamba ni jukumu la nchi kuhakikisha ya kwamba mtoto ameweza kupata elimu na kusiwe na kizuizi chochote cha kumfanya asiweze kupata ile elimu. Kwa hivyo nataka niangalie niseme ya kwamba bajeti ino imeangazia mpaka mambo ya mazingira, mambo ya environment, ili tuweke mazingira yetu yawe sawa, tusiweze kupata misukosuko ya mvua ikiwa kali sana, tusiweze kupata misukosuko ya ile tunasema tunaita climate change. Imeweza pia kuangazia pande kama hiyo. Tukiangalia pia pande ya defense, wameweza kuongeza fedha kule ili tuweze kuona nchi yetu itaweza kulindwa katika hali inayofaa, boda zetu zile zitaweza kulindwa. Ukiangalia idara ya polisi pia wameweza kuongezewa ili usalama katika taifa letu uweze kupatikana bila matatizo yoyote. Kwa hivyo niweze kusema pia katika elimu ya juu, mambo ya university pesa imeongezwa, mambo ya internship pesa imeongezwa kwa wale watoto wetu ambao wamesoma katika taasisi mbalimbali za kielimu, wanaweza kwenda kwa internship na waweze kuweza kupata experience ndiposa waweze kuandikwa Kazi. Kwa hivyo mimi nataka niseme ino bajeti hakuna sehemu ambayo haikuangalia, hata katika mambo ya kulipa madeni imeangazia vile tutaweza kulipa madeni kama yale madeni ya NHIF ambayo yalikuwa pale kitambo, hivi sasa ni SHA pia wataweza kulipa madeni kama yale, na tuweze kupongeza SHA inafanya kazi na pia imeongezewa pesa ili Mkenya aweze kupata afya popote alipo bila kupata matatizo yoyote. Tunaona pia mambo ya affordable housing, nyumba nyingi zimejengwa na si nyumba kujengwa, imecreate ajira kwa watoto wetu, imecreate pia uchumi kwa wale ambao pia wako na hardwares, imecreate mambo mengi sana katika mambo ya affordable housing. Kwa hivyo tunapongeza sana na tunasema waziri ni expert kweli, ameangazia vizuri na amebalance sana, na tunajua hata bajeti hino ikiwekwa highlights, tunajua lazima sisi kama Wakenya tuweze kuchangia, tuone ya kwamba tutafikia zile trilioni ambazo zimeambiwa zitaweza kutumudu kama taifa la Kenya. Heko sana kwa waziri wetu, heko sana kwa rais wa taifa la Kenya, na heko sana kwa wabunge wetu.
Asante sana, Mheshimiwa. And of course, let's get your views, Mheshimiwa. I can see the cabinet secretary already headed there to the podium. Let's get your views quickly on what stood out for you.
Okay. Yes. What stood out for me, first, this budget is one of the largest budgets that Kenya has ever encountered in the recent past. A 4.8 trillion budget and actually a big deficit of 1.1 trillion. So the biggest challenge we as Kenyans have is how are we going to raise revenue to fill the gap, and you see, seeing that it's a colossal amount of 1.1 trillion shillings. That's a lot of money that we as a country is needed to raise. And more so, it is said that out of 1.1 trillion, 80% of this money is going to be borrowed locally. When money is borrowed locally, domestic borrowing. Domestic borrowing affects investment, local investment. That means the banks will not have enough money to give to private investors to be able to invest privately so that to spur economic growth for employment of our young people. And then another thing is that I saw in this budget, and that is something good, is the budget for education. Education has received over 780 billion shillings, which is something positive, and especially the employment and of teachers. Very many of our teachers have graduated, but they are still out there. So this government has taken steps actually to employ these teachers. That is something positive. And then another thing, for the first time since independence, we have seen this country where wale wa nyumbani, the mgurus are now being given a small stipend of 3,000 shillings.
The village elder.
The village elders, actually in the locals, they call it the mukuru. So that is something positive from our budget.
Thank you. Thank you so much. Thank you so much, Mheshimiwa.
Thank you very much.
So those are some of the reactions that are coming out from the members of National Assembly who listened keenly to the budget presentations by the Cabinet Secretary. And on the other side, we can see that the Cabinet Secretary is giving a brief to the media. So let's cross over to listen into the briefing that the Cabinet Secretary is making right now. The wrap of today's budget day. Remember, the highlights have been presented in Parliament by the Cabinet Secretary for National Treasury and Planning, and also we have just witnessed a briefing with the media houses, of course, to shed more light on some of the contents that were in the budget. And that is basically it from here in Parliament. We have had a long day. I remember the budget reading has taken a whole 33 hours rather, and it's about 6:30. So basically that's it from us, the team Parliament. We hand you over back to the broadcasting house for the normal programming. And of course, we shall be breaking down the budget highlights this evening in our bulletin. So do not just stay tuned for that bulletin. My name is Kamche Menza. Bye-bye.